Karibuni katika mafunzo yetu ya Java katika lugha ya Kiswahili. Ndiyo, kwa mara nyingine tena tunaendelea na mafunzo yetu ya Java. Kwa siku ya leo tutafundisha jinsi gani ya kupakua mtandao wa Eclipse katika mashine yako. Tafadhali ingia kwenye browser yako, alafu andika hapa JDK download. Inabidi tu download hii JDK file kabla ya kuweza kutumia Eclipse, kwa sababu bila hii huwezi kudownload. Tunayotafuta sisi tunatafuta hii Java download platform, Java platform JDK, the latest manake ya sasa hivi ni 12. Kwa hiyo pakua hii hapa 12. Kabla ya kuipakua, ngoja nirudi nyuma kidogo, kama nimeenda mbio. Kwa hiyo tunayotafuta ni unakuja kwenye Java JDK, alafu unatafuta download, alafu download na unatafuta hii download hapa, hii inaandikwa Oracle JDK. Sawa, kuna wakati mwingine unaweza usiipatie hapa, unaweza ukaipata hapa, unaitafutia hapa. Unaweza ukaikuta imeandikwa hapa JDK, unakuwa unaibonyeza. Sawa, kama sivyo unaitafutia kwenye download. Sawa? Ndio. Kwa hiyo unabonyeza hapa download au unabonyeza hapa download. Yote moja tu. Kwa hiyo itakuleta kwenye hii window uweze kukubali license. Basi ukishakubali license, inategemea na mashine unayotumia hapa. Kuna Windows na type, kuna Windows, kuna Mac, kuna Linux. Kwa hiyo kama unatumia Windows, mimi natumia Windows 7, kwa hiyo 64. Kwa hiyo kujua aina ya mashine unayotumia unakuja hapa kwenye, kama unatumia Windows 7, kwenye Windows 10 na kwa ni mamoja tu, tofauti kidogo tu. Kwa unakuja hapa unabonyeza computer, afu unakuja kwenye computer unabonyeza mkuki wako kidole kwenye mouse yako kulia, itakuletea ka window kadogo hapo, unaingia kwenye property. Property itakuletea hapo. Mimi natumia 64, yeah, 64 Windows 7. Sawa, yeah. Windows 7 hapa 64 bit. Sawa, kwa hiyo ni muhimu ujue mashine unatumia. Kwa hiyo ukishajua mashine unatumia, bonyeza hapa pakua au download. Alafu itapakua JDK. Chukua muda kidogo. Kwa kidogo, subiria tu kwa muda. Subiria muda kidogo. Ukishamaliza unabonyeza mara mbili hapa. Nasema yes.
Hapo ikishakuja hapo unabonyeza next, itakuuliza unapotaka kudownload hiyo, itakuonyesha sehemu inaingia kwenye C, utaweka kwenye folder yako ya C kwenye kompyuta yako. Kama utakubadili unakuja unabadili, lakini kwa mafundisho haya usibadili, wewe nenda hivyo hivyo tu, sawa. Kwa ukishamaliza unafika unabonyeza hapa tayari, sawa. Kwa tunakuja rudi kwenye browser yako, unabonyeza Eclipse download na click hapo kwenda kwenye window ya Eclipse, ndio kwenye download hiyo 64 download. Tegemea na speed ya mashine yako, haitokawia download. Ukishamaliza kudownload, bonyeza hiyo download, fungua, alafu run. Haitokawia kunani ku install. File tunayotafuta ni ya Java IDE for Java developers.
Again. I see what the little one.
Yuko juu amelala.
Ah, mbona nasikia mtoto analia juu?
Ndio analia, kaangalia.
Nasikia Yeah.
Nenda kwa mama kule. Toka hapo. Kenari. Alafu Ukishamaliza unabonyeza hapa install. Unaona inaingia kwenye ndo sehemu ambapo inahifadhiwa hii Eclipse. Haitokawia vile, inategemea na speed ya mashine yako, haitakawia hata kidogo. Toka kule, toka hapa, toka kule, usija, nenda kule. Ameamka?
No, alikuwa anaendelea kulala.
Amelala kweli.
Since when?
3 o'clock.
Do you know how many points I got? 18 out of, I mean 8 out of 8.
Niko na rekodi vitu vyangu, mnaweza mkakaa kimya for a second. One second. Okay, ipo slow kidogo. Kwa hiyo itakuuliza kama una amini hizi hii file inapotokea hii hapa, sema ndio. Sema ndio kama itakuletea hii window ndogo. Na kubonyeza. Tayari inakwambia installation complete successful, tayari ishamaliza. Iwasha hii mashine hii Eclipse. Ishaingia, nakwambia fungua hii mashine. Wewe inaweza isikuletee hii window, maana yake ananiambia kwamba mimi mashine yangu ina kumbukumbu za kuwa ilikuwa na hii mashine toleo la zamani. Kwa hiyo inataka kwamba inahakikisha na kwamba inataka zile file za zamani zote iweze kuziondoa. Kwa hiyo nasema ndio. Kwa hiyo Eclipse tayari imeshaingia. Okay. Sababu mimi tayari nilikuwa nipo na program nilikuwa nipo na fanya kazi nazo, tayari imeingia Afrika ikazitambua na ikaweza kuzitoa moja kwa moja. Sawa? Kwa naona kwamba tayari Eclipse tayari imeshaingia katika mashine. So, asanteni sana. Kama utapata usumbufu katika kupakua Eclipse, tafadhali weka ujumbe hapo chini na nitaweza kukusaidia.
Kusaidia. Asante sana, kwaherini.